Kwa mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan ana taarifa kuhusu ubadhirifu wa fedha nchini humo.
Checklist.
Ripoti ya kamati ya fedha ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka unaoishia Juni 30, 2017 yenye kurasa 151 inazidi kutikisa kuta za ukumbi wa bunge hili. Wabunge hapa wamechachamaa kuhusu ukiukwaji wa kanuni za manunuzi na mikataba tata iliyotajwa ndani ya ripoti.
And this report has pointed clearly.
Huyu ameliambia bunge atajivua wadhifa wake wa uwakilishi kama wanaohusika katika ubadhirifu unaotajwa watabakishwa huru.
Mr. Speaker, there's no way we are going to protect thieves in this house, Mr. Speaker. And I'm ready, Mr. Speaker, to resign from this house if this report is not going to be implemented.
Ikumbukwe ripoti hii leo inajadiliwa kwa mara nyingine ya tatu. Katika mjadala uliopita, wajumbe wawili wa bunge walituambia kuwa ubadhirifu uliotajwa hauvumiliki, lakini inawezekana hali ikawa mbaya zaidi ya leo.
Kutokana na kwamba tunakosa sheria ambayo inalinda jumuiya yetu, inalinda fedha za jumuiya yetu, maana yake sasa kunakuwa na mwanya unaowawezesha watu wengine kufanya ubadhirifu kwa sababu hakuna kifungu ambacho kinawawajibisha moja kwa moja.
In the going future, the Secretariat should work so hard to give us a better way and use the better way of how the monies have been used.
Cha kushangaza ni kuwa hata kamati inashutumiwa kwa njama za kulinda ubadhirifu uliofanywa. Wakati wa kikao cha kamati, ushahidi haukuwasilishwa mbele ya vyombo vya habari.
First of all, hearing this committee without media in itself is in breach of our rules of procedure. And the House must pronounce itself on that. If we do not, then we do not even discuss this report. Because we cannot flout the rules of procedure and we continue saying we're acting for the people of East Africa.
Hata hivyo, ripoti haijaweka bayana hasara kutokana na mikataba tata na manunuzi batili, na pia nani amehusika katika ubadhirifu na yapi ni maamuzi ya msingi kukabiliana na hati hiyo chafu, sababu zinazopelekea ripoti hii kupingwa.
If the name is mentioned, what are you going to do? Even me who wants to go to court, who am I going to sue?
Ripoti ya kamati ya fedha imerudishwa mikononi mwa kamati kwa marekebisho zaidi baada ya wajumbe kuikataa ripoti wakitaka ripoti iwe wazi na iwataje wahusika wa ubadhirifu ulioangaziwa. Hivyo hii itakuwa ni ripoti itakayojadiliwa kwa muda mrefu zaidi. Imekuwa ni vigumu sana kuliondoa neno ufisadi katika ripoti ya kamati ya fedha ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wajumbe wanataka wanaohusika wote kuwajibika. Rajab Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.